Vimbwanga haviishi ndani ya Tanzania. Mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, hasa pia kwenye wiki mbili hizi ambazo kwa upande wa ligi hali haitocheza, huenda pia kukawa na taarifa nyingi sana za usajili. Tunafahamu upande wa klabu ya Simba waliweza kuthibitisha taarifa kwamba wameachana na winga kutoka nchini Ghana Benard Morrison. Sasa masuala yalikuwa ni mengi. Benard Morrison anaelekea wapi? Ni kweli amepewa likizo kama ambavyo wameandika Simba? Sasa kwa nini wamemwaga moja kwa moja, au kutokana na mkataba wake tayari umefika kikomo? Lakini pia sababu kubwa ya klabu ya Simba kuachana na Benard Morrison ni kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Lakini pia siku ya jana Benard Morrison ameweza kuthibitisha taarifa ya kwamba anarejea ndani ya Tanzania, lakini pia kukiwa na maelezo mengine kwamba huenda mchezaji huyo akawa anarudi ndani ya Tanzania kwa sababu ana uhakika tayari amesaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Mshambuliaji huyo raia wa nchini Ghana Benard Morrison kupitia mtandao wake wa kijamii ameandika kuwa atazungumza yote yanayohusu sakata lake ifikapo Jumamosi. Kupitia Insta story yake Benard Morrison ameandika maneno haya, ni nukuu kwa Kiswahili: nafahamu sote tunahitaji kujua nini kilichotokea na kama nitarudi nitawaeleza kila kitu. Benard Morrison anataka kuweka wazi ni sababu zipi za kusimamishwa ndani ya klabu ya Simba, ni sababu zipi mpaka klabu ya Simba ikaamua kumuondoa moja kwa moja, na je, ni kweli amesaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga? Yote hayo amesema kwamba ataya